Wakisikia mchanga umemwagwa kwenye bati hawalali. Halo? Wanaogopa. Wakienda kama ni ofisini wakaona na matunguli pale hapakaliki. Halo? Nakumbuka wakati fulani mama mmoja nikiwa Moshi kama Moshi, tumefanya maombi, tulikuwa na maombi fulani ya vita. Tumepiga maombi, piga maombi, asubuhi anaamka anakuta damu imedondoka mlangoni, alafu ni mbichi. Halo? Akasema, mtumishi, natokaje sasa? Nikamwambia toka. Niruke? Nikamwambia luka. Sasa kama Bwana ameshashughulikia unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Alipoona yale mazingira, hofu ikakaa ndani kwamba natokaje, niruke hapo kweli? Kabla hajatoka ikabidi apige simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipoanza kupambana vita, walipoanza kupigana vita, walianza kuwaza ndani ya mioyo yao ya kwamba hii safari tutafika, kama mambo ndio haya. Hawa Amaleki tu wametutoa jasho, lakini kwa sababu ya Mungu tumeweza kuangusha, na Mungu akaweka agano akasema patakuwa na vita na Amaleki siku zote, manake hiyo vita itadumu. Sasa mambo haya yametokea, je, tutaweza kuingia kule Kanaani? Hili ni taifa la kwanza. Tumeanza, tumekutana bahari ya Shamu, tumelia, tukasema Mungu uko wapi? Saa hii tumekutana na Amaleki, tumepiga. Mungu alipoona hofu imekaa ndani mwao, akaja akwambia, nisikilizeni, nitatuma utisho utangulie mbele yenu. Manake hataki kuona hofu inakaa ndani mwako. Mungu hataki kuona unatembea kwa hofu, hataki kuona unatembea kwa mashaka, hataki kuona woga unatawala ndani mwako. Anachohitaji kuona ndani mwako ni ujasiri katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Amesema atatuma utiisho uende mbele yako, na leo tutaomba utiisho huo utangulie mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Wote uliokuwa unawaogopa, badala ya wewe kuwaogopa, wawe na hofu juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Anasema nitatuma utisho na huo utisho utakwenda mbele yako. Manake Mungu hataki kuona wewe una hofu, isipokuwa ile hofu ya kwako anaihamisha kwa adui zako. Ndio maana anasema nitawafedhehesha wote utakaowafikiria. Manake hawa adui uliokuwa unawaogopa, hawa adui uliokuwa unaona wana nguvu kuliko wewe, huo umaskini ulioona una power kuliko wewe, hawa wachawi ulioona wana nguvu kuliko wewe, Mungu atawafadhaisha na atawafedhehesha wawe na hofu juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Yaani wakikuona wewe wanakimbia, badala ya wewe kukimbia wao wakukimbie katika jina la Yesu aliye hai. Hicho ndicho alikuwa anataka kwa wana wa Israeli. Ndio maana anatoa hii ahadi, anasema nitatuma utisho utangulie mbele yako, nao utawafukuza wote utakaowafikiria na kuwafedhehesha. Na haitaishia hapo, nitafanya maadui wakuoneshe maungo yao. Maanake Mungu atawaweka peupe. Walizoea kuja kuloga hawaoni, Mungu atawaweka peupe katika jina la Yesu. Atawakamata kwenye ulimwengu wa roho, watadhihirika peupe, na wao ndio watajulikana tatizo, na baadaye wote walio upande wao watakuwa na hofu juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Maana habari zitaenea kila kona, habari zitaenea kila mahali ya kwamba mtu huyu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ule utisho unapoenda mbele yako, manake unatengeneza hofu kwa maadui zako. Ndio maana huwa nasema hivi, muda mwingine ukiona watu wanakupiga vita sana, jua wamejua wewe ni zaidi yao. Halo, hujaelewa ninachokisema. Ukiona watu wanakusema sana na hauna shida, jua wewe ni bora kuliko wao. Kwa hiyo wameanza kukuhofia, na kwa kuwa wameanza kukuhofia lazima wajihami. Halo. Kwa nini? Wakati Sauli amemkimbia Goliati, Daudi akamuua Goliati. Biblia inasema wale wanawake walipoona wanakuja waliimba nyimbo, na zile nyimbo zilisema Sauli kaua 1000, lakini Daudi kaua 10,000. Baada ya hapo Sauli akajua kwa haya maneno kuna jambo hapa, haiwezekani wamwimbie namna hii, kuna kitu. Kwa hiyo akaanza kutafuta mazingira ya kumwangamiza Daudi.
Kwa nini? Ameona kuna jambo ndani. Wakati taarifa zako zinaenda kwa bosi, wanasema yule ni mfanyakazi bora, uwe na uhakika kuna wengine watapeleka maneno ya kuchongea na wengine walioko karibu na bosi wataongea wanayoongea, lakini Bwana anasema usiogope, maana atatuma utiisho utangulie mbele yako. Ule utiisho unapoenda, wao watakuwa na hofu na wewe, sio wewe kuwa na hofu nao. Na ndio maana hata wakiongea wasikupe shida katika jina la Yesu aliye hai. Hata wakitamka wanayoweza kusema, wakichongea wanavyoweza kuchongea, isikupe shida. Jua utiisho umetangulia, na hiyo ni ishara ya kwamba unawaomba site katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amen. Siku moja mimi niliwaambia watu, ukinisema ndio unanipigia promo. Haijalishi yawe mazuri au mabaya, pote ya pote, lakini najua unanipigia promo kwa namna moja au nyingine. Kwa nini? Unachokisema kikija utafanya wale watu watafute wanione Rich ni wa namna gani. Alafu wakikutana na Rich wanakuta ni mpole. Wanakuta uliosema yote hayapo, wanasema kumbe wewe ndio tatizo, na hao wanakuwa wafuasi wangu katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Mtu yoyote ambaye ana hofu na wewe lazima atamke negative ya kwako. Halo? Halo? Akisikia pale ofisini wanasema fulani bana anajitahidi, anapambana kweli, ni mwaminifu kweli, anafanya kazi kweli. Yule ambaye anajua kabisa sasa unaenda kumuovertake, utasikia hamna, kwanza mchelewaji. Atuongelee hilo. Ila anatafuta dosari, manake ana hofu na wewe. Anasema haiwezekani wamsifie, haiwezekani waseme nitafute cha kupachika ili kiharibu. Hata wakisema Bwana ametuma utiisho utangulie mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope wala usifadhaike, usiogope wala usihuzunike, ni utiisho wa Bwana umetangulia mbele yako, na kama Bwana ametangulia mbele yako hakuna atakayesimama kinyume na wewe akafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma kwako jioni ya leo, anasema upaswi kuwa na hofu, haupaswi kuwa na woga, haupaswi kutembea kwa mashaka. Jiamini kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Yeye anatafuta watu walio majasiri. Kwa nini? Wanajua ahadi ya Bwana iko pale pale katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa Bwana amenena lazima litimie. Ikiwa Bwana ametamka lazima litendeke. Kama yeye amesema ataenda mbele yetu, ataondoka nasi katika jina la Yesu aliye hai. Manake kabla sijafika mimi, Bwana atakuwa ametangulia mbele yangu. Kabla wajapigana na mimi, watapigana na Bwana kwanza, na hakuna anayepigana na Bwana akashinda hiyo vita. Maana Biblia inasema washindanao na Bwana watasagwa tikitiki katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamka jioni ya leo, wote wanaoshindana na wewe washindane na Bwana, na kama wanashindana na Bwana, Bwana hawasage tikitiki katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bwana akamwambia nitatuma utisho. Manake anawatengenezea ujasiri ndani mwao. Anawaambia sitaki kuona mnaogopa, sitaki kuona mnafadhaika, sitaki kuona mnakaa kwa huzuni, maana mimi nitatanguliza utisho. Ni kweli mnapoenda kuna watu wenye nguvu, ni kweli mnapoenda kuna watu wenye uwezo, lakini hiyo sio sababu ya ninyi kuogopa. Jua ya kwamba mimi nilianza safari pamoja nanyi nitaikamilisha katika jina la Yesu aliye hai. Nilianza safari hii pamoja na wewe, ndiye nitakayekamilisha. Ondoa hofu, weka ujasiri. Hata ukiwaona wamesimama mbele yako, jua Bwana yuko upande wangu katika jina la Yesu aliye hai. Hujaelewa ninasema. Na ndio maana Paulo akasema ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maanake hakuna atakayesimama juu yako, hakuna atakayesimama kinyume na wewe akafanikiwa, maana Bwana yuko upande wako. Oh, ukiona maadui wanakulemea, angalia kama yupo. Ukimwona yuko pembeni, jipige kifua, sema ushindi lazima katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Yaani unapotembea unamuona yuko upande wako, amesimama pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiona maadui wasikupe shida, kwa sababu unaye jemedali mkuu, unaye mwamba wa uzima, unaye ngome imara, unaye Mungu asiyeshindwa, unaye Mungu asiyepigwa, amesimama upande wako. Haijalishi watabweka asubuhi, mchana na jioni, ni sawa na mbwa koko. Huwa anabweka huku asogelei, huwa anabweka huku amefyanta mkia. Kwa nini? Yeye mwenyewe hajiamini. Ukimdeshi pamoja na anabweka, anakimbia. Hizo ni kelele za chura, hazitakuzuia wewe kuingia kwenye baraka yako. Sema amen. Sema amina kubwa. Kelele ya chura haimzuii ng'ombe kunywa maji.
Atalia pale asubuhi, oh, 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 ng'ombe anaenda tu. Tena anavuka yale madume huwa yanavuka yale ya mwanzo, yanaenda kule mbele mbele. Halo, chura amekazana tu. Oh, oh. Hao maadui ni chura katika jina la Yesu aliye hai. Hizo kelele zao hazitamzuia Bwana kufanya, maana amesema ninatuma utiisho uende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka watu hawa wasiogope, isipokuwa maadui ndio waogope wana wa Israeli. Ndio maana anasema nitatuma utisho. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu hupaswi kuwa na hofu. Utiisho wa Bwana umetangulia mbele yako. Kwa hiyo saa inakuja, hao unaowahofia watakuhofia wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 2:25 pale. Kumbukumbu la Torati 2:25. Amen. Tumefika. Biblia inasema hivi: leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa 24, anasema ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Hivi leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali. Unaelewa hilo neno? Utiisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yeye amekutangulia na utiisho wake ili aondoe adui. Na kwa sababu anawaondoa, anasema nitaachilia na utiisho wako wewe. Kwa nini naachilia utiisho wako wewe? Ili uanze kuhofiwa na kila mtu aliye chini ya mbingu kila mahali. Si ndivyo anasema? Anasema hivi leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa. Manake nitatengeneza hofu juu yako. Watu wawe wanakuhofia wewe. Kwa nini? Una utiisho. Watakaposikia habari zako watatetemeka. Haujaelewa ninachosema. Yaani wachawi waliokaa kikao walizoea kuvuta kwenye antena jina lako, walizoea kufanya wanayoweza kufanya. Bwana anatangulia mbele yako, na haitoshi kutangulia mbele yako, anakuwekea utiisho. Manake anatuma utiisho wako kwao. Akishatuma utiisho wako kwao, akishaupeleka kule, wao wanaanza kuhofu kwa ajili yao. Kwa nini? Mungu ameanza kuwatisha mapema kabla hawajakutana na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Manake Bwana watachukua lile jina lako, wataliweka kwenye mitambo yao. Wakati wanaliita, ile mitambo itapasuka katika jina la Yesu aliye hai. Zile antena zitakamata. Oh, wakisema walete sura yako, haitaonekana katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa sababu haitaonekana, hofu itakaa kwenye mioyo yao, hofu itajaa ndani mwao, na ile hofu ikikaa ndani mwao, hakuna atakaye kukaribia katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakaye kusogelea katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio hapo asubuhi kunapopambazuka, unaelekea kwenye ofisi yako, ukikutana nao namna hii, unaona wote wanakimbia, wanajua uliwaona, kumbe ni Bwana aliingilia kati katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini nasema nitatuma utiisho? Watu watakuwa na hofu na wewe, watu watakuwa wanakuogopa. Bwana amenituma kwako jioni ya leo, anasema usiogope mtoto wa Bwana. Yeye ametuma utiisho wako kwa adui zako. Mahali popote habari za kwako zitafika, watatetemeka katika jina la Yesu aliye hai. Watatetemeka katika jina la Yesu Watatetemeka katika jina la Yesu aliye hai. Nami ninatamka kama kuhani wa Bwana jioni ya leo, yeyote anayeshindana na wewe, yeyote anayepambana na wewe, Bwana atume utiisho juu yao, waanze kukuhofia katika jina la Yesu aliye hai, waanze kutetemeka katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayefanya la kufanya, iwe anakuloga mchana, iwe anakuloga usiku, leo Bwana aachilie huo utiisho katika jina la Yesu, na huo utiisho ukienda wakimbie wao katika jina la Yesu aliye hai. Walitegemea ufukuzwe kazi, upewe barua ya kuongezwa mshahara. Walitegemea uondoke wewe, waondoke wao katika jina la Yesu aliye hai. Walitegemea shimo likufukie, liwafukie wao katika jina la Yesu aliye hai. Maana ni Bwana amenena, anamwambia Musa na wana wa Israeli, haupaswi kuogopa juu ya hao watu unaowaona, haupaswi kuogopa juu ya Waamori waliosimama mbele yako, maana mimi ni Bwana Mungu wako, niko upande wako, nimetuma utiisho wangu. Hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna atakayesalia mbele yako. Kwa kusikia habari zako tu wataanza kutetemeka. Leo ninatamka habari zako njema zikaenee kila mahali, habari za Mungu uliye naye zikaenee kwenye ofisi, habari za Mungu uliye naye zienee kwenye mtaa unaotoka, habari za Mungu uliye naye zienee kwenye masoko, na wote waliokusudia mabaya, utiisho wa Bwana utangulie mbele yako, wapigwe wao katika jina la Yesu aliye hai, wafedheshwe wao katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope mtoto wa Bwana, usiogope mwana wa Mungu, hata wakitamka wanayotamka, hata wakileta vitisho vyao. Na ndio maana Bwana alianza kuiponya mioyo yetu kwanza. Hakutaka kuona mashaka imekaa ndani mwetu, hakutaka kuona mashaka inatawala kwenye mioyo yetu. Haijalishi sauti yao inasemaje, haijalishi sauti yao inaongeaje, hivyo ni vitisho vya kwao. Yuko Bwana anayekutangulia kwa moto. Ule moto unaoenda mbele yako, yeye ni moto ulao, na kama ni moto ulao atawalamba wote wanaosogea mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana Musa alikuwa na ujasiri, hakuogopa watu waliosimama mbele yake. Haijalishi walitamka maneno. Baadhi ya watu waliinuka wakaanza kutamka mabaya kwa Musa, wakaanza kumnenea mabaya Musa. Musa hakuogopa, maana alijua ni Bwana yuko ndani mwake. Akasema leo na ijulikane, walio upande wangu waje mahali hapa, na wasio upande wangu wakae huko. Wale waliokuwa upande wa Musa walikwenda, waliojitenga na Musa, Biblia inasema ya kwamba ardhi ilipasuka ikawameza katika jina la Yesu aliye hai. Oh, jioni ya leo Bwana ingilie kati vita yako, Bwana ingilie kati vita yako. Wote walio kinyume, ardhi ipasuke iwameze katika jina la Yesu aliye hai, iwatafune katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Usiogope mtoto wa Bwana. Yuko Mungu aliyesimama upande wetu, yuko Mungu anayetembea pamoja nasi. Unapokuwa naye ndani ya moyo wako, usiogope maneno ya adui zako, wacha waongee wanavyoongea. Yuko Bwana ambaye amesema atatimiza katika jina la Yesu aliye hai. Wacha watamke wanayoweza kutamka. Yuko Bwana anayeangalia neno apate kulitimiza. Hayo ni maneno ya kwao. Liko neno la Bwana linasema, simama ukauone wokovu ambao Bwana atakufanyia siku ya leo, atakutendea siku ya leo. Wacha waseme umefeli, wacha waseme umeshindwa, wacha waseme haufai, lakini Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Hata wakienda kwa Kalumanzila, hata wakitoa sadaka kwa miungu, hata wakienda kutoa kafara za wapumbavu, iko sadaka ya mwana kondoo ilipelekwa pale msalabani, na Biblia inasema ya kwamba hiyo sadaka inanena mema kuliko kafara zote, kuliko kafara zote. Wakitoa ya kwao, iko damu ya Yesu inakuficha katika jina la Yesu aliye hai. Watakuloga, hautalogeka, maana ni Bwana ametamka. Hapana uganga wala uchawi juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna uganga wala uchawi juu ya uzao wako. Hakuna uganga wala uchawi juu ya ndoa yako. Oh, kama waliloga uachane na mume wako, wataona Bwana Anazidisha upendo maradufu. Wataona Bwana anazidisha upendo maradufu. Haijalishi walipeleka maneno ya kuchonganisha, Bwana ataingilia kati, ataigeuza hasira kuwa kicheko katika jina la Yesu aliye. Walikuwa wajawaona mnatembea siku zote wakitegemea mna separate, mnaachana. Wataona asubuhi mnatoka pamoja, wataona asubuhi mnaongozana pamoja, maana ni Bwana ameingilia kati katika jina la Yesu aliye. Anayenielewa apige kelele kwa Bwana, aseme leo hawataniweza katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Usiogope mtoto wa Bwana. Mungu uliye naye sio wa kawaida. Haijalishi wanamchezea, wacha wampapase, lakini akishaamka hakuna wa kukusogelea tena. Akishaamka hakuna wa kukaribia tena. Akishaamka hakuna wa kukaribia tena. Kwa nini? Ni Bwana ametangulia. Ndio maana akawaambia, msiogope watoto wangu. Najua yale mataifa yana nguvu, najua wako wa Anaki walikuwa wanaitwa ni majitu, watu wenye nguvu, watu wenye uweza, lakini usiogope, mimi nitatuma utiisho na nyie hamtapambana kupigana. Nitatumia silaha ndogo tu ya nyigu katika jina la Yesu aliye hai. Huyo nyigu atawasumbua popote wanapokwenda. Huyo nyigu atawasumbua wakikaa kwenye vitanda, nyuki wanatafuna katika jina la Yesu aliye hai. Wakienda ofisini, nyuki wanawatafuna. Wakienda msalani, nyuki wanawatafuna. Wataachana na wewe, maana ni Bwana ameingilia kati katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo utiisho wa Bwana utangulie mbele yako. Waliozoea kukutabisha, waliozoea kukuonea, waliozoea kukusumbua, Bwana wa vita aingilie kati vita yako, aingilie kati vita yako. Kuna watu mliteswa, kuna watu mlionewa, kuna watu mliziakiwa, kuna watu mlitukanwa. Yuko Bwana wa vita, anarejesha heshima yako, anarejesha heshima yako, anayageuza malaana zao kuwa baraka katika jina la Yesu. Anageuza laana zao kuwa baraka juu ya maisha yako, anageuza laana zao kuwa ushindi katika jina la Yesu. Hilo shimo halitakumeza wewe, litawameza wao katika jina la Yesu. Sema amen.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Romo sheketerebo raba sandaraba.